Safi kabisa bana, mambo vipi? Ujambo na karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri. Sasa ni wazi kwamba Bwana William Samoei Ruto ameweza kuwa sacrifice baba za watu, mama za watu, watoto wa watu pamoja na dadii za watu kuelekea kwa mataifa ya kigeni kuweza kuuawa kule. Sasa hivi mtazamaji wangu, ni wazi kwamba United Nations Security Council imeweza kukubali wimbo na ombi la William Samoei Ruto kuweza kutuma wanajeshi upande wa Haiti. Kwanza si wanajeshi, polisi. Kuna tofauti ya wanajeshi na polisi kuweza kuleta amani upande wa Haiti. William Samoei Ruto yuko na intention ya kuweza kutuma polisi 1000 kuelekea upande wa Haiti kuweza kuleta amani. Nataka niweze kukuelezea danger ambayo inaenda kukumba maafisa wa polisi upande huu wa Haiti. Kitu kingine ambacho nataka mtazamaji wangu uweze kunukuu, kuna tofauti ya wanajeshi, kuna tofauti ya polisi na wanajeshi. Wanajeshi ni wale ambao watu wanalinda mipaka, wale ambao wako well trained. Polisi ni hao wenye wanakimbizana na wananchi hapa hivi nchini kipindi cha maandamano, wenye wanalipwa 21,000 per month. Unanielewa? So nadhani umekwisha elewa tofauti. Sasa William Samoei Ruto baada ya kuweza kupokea 14.8 billion kutoka Marekani, ameamua kusacrifice watoto wa watu kuelekea Haiti, taifa ambalo limekuwa likipokea mapinduzi na mapigano tangia lilipoweza kupata uhuru 1890 something, sio 19, 1890 something, kwenda kupigana kule. Unanielewa? Sasa United Nations wameweza kupiga kura kwamba William Samoei Ruto yuko right aweze kutuma maafisa wa polisi kule upande wa Haiti, maafisa 1,000. Jinsi ambavyo unaona hapo ni kwamba UN Security Council votes on Kenya sending police to Haiti. Yaani wameamua kusacrifice watoto wa watu. Wacha nikuulize, wanajeshi wa Kenya ndio unakuta kwamba at least wako na experience ya kazi mzuri. Maafisa wa polisi huwezi ukaniambia kwamba wao wako na experience ama wako na mafunzo mema kushinda wanajeshi. Angalau wanajeshi wa Kenya wangetumwa kuliko kuweza kutuma watu ambao wanaitwa polisi wa Kenya kuelekea Haiti kwenda kupigana taifa la kigeni, mahala ambapo hawajui lugha ambayo inatumika kule, hawajui community jinsi ambavyo iko. Angalau unajua hapa hivi nchini, tuseme for example ni Mandera, kipindi ambapo mnapigana na Al-Shabaab, ukisikia umeviatua unaweza ukaingia msitu fulani mahala ambapo unajua unaweza ukatorokea. Sasa kule nchi ya kigeni hawajui mahala ambapo wataenda kutorokea, mtazamaji wangu. Kule ni kwa wageni. Utaweza enda kutoroka ukute umeingia kwenye shimo la magenge haya. Unanielewa? Sikiliza. The United Nations Security Council has approved the deployment of multinational force led by Kenyan police to restore peace and tranquility in the gang-controlled Caribbean nation Haiti. In the exercise conducted on Monday, 13 countries voted in favor of the mission, with no votes recorded against the resolution. The council comprises 15 countries, with the United Nations, United States of America, United Kingdom, China, France and Russia having veto powers. Unasikia? Unasikia? Haya mataifa ambayo ni ya tuseme mataifa kitajiri kama vile United Kingdom, China, France and Russia wako na veto powers, wako na mamlaka ya kuweza kuamua iwapo Kenya wataweza kutuma wanajeshi wao kule ama wataweza kuacha mchakato huu. Unasikia 13 countries out of 15 waliweza kupiga kura. So mataifa mawili yakaweza kupingana na hatua hii ya William Samoei Ruto kuweza kutuma wanajeshi kule. Yaani maafisa wa polisi, kuniradhi, sio wanajeshi, maafisa wa polisi. Unaniona? Unaona ile force ambayo William Samoei Ruto anatumia hapa nchini kipindi cha maandamano, anatumia viongozi wa Azimio wa Kenya, maafisa wa polisi kuweza kutumia force, kuweza kuwatunga na tear gas, kuweza kuwatunga na risasi. Ndio hiyo force ambayo anataka kutumia upande wa wapi?
Upande wa Haiti. Sikiliza. However, Russia and China abstained from the veto from vote due to reservations about the blanket use of force to solve the Haiti crisis under Chapter 7 of the founding UN Charter. Unasikia, kwa hayo mataifa 15, mataifa 13 yakapiga kura kwamba William Samoei Ruto aweze kutuma wanajeshi kule, yani maafisa wa polisi kule. Alafu mataifa mawili ambao ni Russia pamoja na China yakaweza kukataa. Russia ambayo inajiweza, Russia ambayo inaweza control hata dunia mzima, China ambayo inaweza control dunia mzima, wao waliweza kukataa. Ni kwa sababu gani ambao waliweza kukataa? Sikiliza. More than just a simple vote, this is in fact an expression of solidarity with the population in a distress. It's a glimmer of hope for the people that have for too long have been suffering. Haiti's foreign ministry, Jean Victor Genius, told the council in appreciation of the decision. Yani, unasikia watu kutoka Haiti waliweza kusema kwamba wanahitaji maafisa wa polisi waweze kuwasaidia, lakini approval for this mission means that Kenya will by January 2024 lead the multinational force with 1,000 police officers. UN Security Council will also announce a framework for the mission, with a review expected to be conducted every 9 months. This was after local Haitian and international stakeholders demanded accountability and clarity on how Kenya will overcome language, culture and geographical barriers while leading the controversial mission. Unasikia hata Haiti peke yake waliweza kutaka Wakenya waweze kuwaelezea jinsi ambavyo wataenda kudumisha amani kule, jinsi ambavyo wataepuka kwa sababu hawataenda kuelewa lugha ambayo inatumika kule, jinsi ambavyo wataenda kuepuka community culture what? Culture barriers, kwa sababu hawaelewani na mazingira ya huko. Na nielewa mtazamaji wangu. So nikaweza kusikia juzi Bwana Alfred Mutua akisema kwamba wale maafisa wa polisi ambao watatumwa kule kuanzia mwezi wa 11 mpaka Januari watachukuliwa shule ya kuweza kufunzwa lugha ya kule, ndiposa waende kuelewana kule. Lakini changamoto ambayo tunataka kuangazia hapa hivi mtazamaji wangu, hawa ni watoto wa watu ambao wanataka kuweza kutumwa kule kwenda kuleta amani, na watu ambao wanaenda kupigana kule nao, mtazamaji wangu, ni watu ambao wameweza kuwaua marais wane kutoka mamlakani. Si eti magenge ya hivi hivi, ni watu ambao wameweza kuwaua marais wane kutoka mamlakani. Ndio maafisa wa polisi, sio wanajeshi. Maafisa wa polisi kutoka Kenya wanaenda kupigana nao kule. Unanielewa? Na unaelewa kwamba mtazamaji wangu, security ya president sio mchezo. Kuweza kutoa president mamlakani sio mchezo. Umeiona jinsi ambavyo Ruto analindwa? Umeiona yale magari ambayo yanasindikiza Bwana William Samoei Ruto? Alafu niambie sasa eti wanataka kutoa William Samoei Ruto mamlakani. Just imagine sasa Haiti ambayo ni taifa ambayo iko Northern America, maafisa wao wa polisi wako advanced more than maafisa wa polisi wa hapa nchini Kenya. Lakini rais wao anauawa kutoka mamlakani. Sio rais mmoja, marais wane wameweza kuuawa. Na hao maafisa wa polisi kutoka hapa nchini Kenya ndio wanaenda kupigana na magenge haya ya polisi kule. Yaani wanaenda kupigana na magenge haya ambayo yameweza kuwaua watu upande ule. Na nielewa mtazamaji wangu. Mtazamaji, kitu hichi cha William Samoei Ruto kuweza kutuma maafisa wa polisi, sio wanajeshi, maafisa wa polisi kuelekea upande wa Haiti kimeweza kuwafanya Wakenya kuweza kukasirishwa na kitendo hichi. William Samoei Ruto anatuma maafisa wa polisi kuelekea kule kipindi ambapo Kenya yenyewe iko na utovu wa nidhamu, iko na insecurity hapa nchini. Wakenya wameweza kuuliza, mbona mataifa kama Marekani, mbona mataifa kama China, mbona mataifa haya ambayo ni developed kama Russia, United Kingdom hawajaweza kutuma wanajeshi wao, lakini Kenya ndio imeweza kujipendekeza kimbelembele kuweza kutuma maafisa wa polisi wao na kuweza kusacrifice watoto wao wa maafisa wa polisi kuenda kupigana kule, kuenda kuchunga State House ya huko Haiti, kuenda kuchunga banks za huko Haiti, kuenda kuchunga airports za huko Haiti. Na cha msingi ambacho unapaswa kuweza kuelewa, magenge haya ambayo yanapigana na serikali ya Haiti wameweza kumiliki ama wameweza kuchukua Almost 90% of Haiti nation. Yani wameweza kucapture 90% of Haiti. Unanielewa? Yani 90% of Haiti ni magenge peke yake. Alafu niambie mtoto wa mtu, baba ya mtu, mke wa mtu, mzee wa mtu atatoka hapa nchini aende kupigana na watu ambao wameweza kutoa marais wane mamlakani, wameweza kuwaua kabisa, assassination. Tusemezane tu kweli mtazamaji wangu, si ni njia moja ambayo Bwana William Samoei Ruto pamoja na utawala wake wanataka kusacrifice watoto wa watu? Hata ni heri hao watoto wa watu basi wangetuma upande wa northern part of Kenya, Mandera, Garissa, Lamu, waweze kufariki huko, waweze kufarikia kule, instead ya kuweza kuwatuma Haiti kwenda kufarikia Haiti. Mtazamaji wangu, unaona ile ni wazo bora kweli? Ile ni wazo bora la William Samoei Ruto. Marekani yenyewe yenye inachochea, yenye imeweza kuwapea 14.8 billion kuweza kutuma wanajeshi kule, wao wenyewe hawajaweza kutuma wanajeshi wao, wameweza kusonga nyuma, lakini wanajeshi ama maafisa wa polisi wenye wako na inadequate experience, lakini wameweza kutuma kule. Wazo lako ni lipi? Toa mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Sicheza mbali.